Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa tena hii ni kukutamana katika kikao chetu pamoja na ndugu zetu wa Baraza la Waislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie wasimamiaji na wafuatiliaji, awahifadhie mambo yao, awabarikie katika kazi zao, awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Na wenye kusikiza haya madarasa Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo, namna gani tutauaga mwaka na namna gani tutaupokea mwaka. Kawaida umma wowote ukitaka kujua maendeleo yao ni kuwajua tarehe yao. Ukiona familia haijui tarehe yao ni kwamba wao hawajijui watoka wapi. Poleni, lakini yatakiwa Muislamu ajue tarehe yake, ajue history yake. Na Waislamu ala wajhi al-umumi in general, twataka tujue tarehe yetu, tujue mwezi wetu waanza kivipi, waingia vipi, wapatikana kivipi. Tarehe ya Kiislamu ni tarehe ambayo kwamba iliwekwa lengo na madhumuni watu waelewe tarehe yao. Na masikitiko ni kuwa hii tarehe imefungamanishwa na tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maswahaba walipokaa kutaka waandike tarehe sasa, wakasema tuandike tarehe ianze lini, mwezi gani? Katika mwaka wa 16 kuanzia Mtume swalla sallam agure, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akapitisha kwamba iwe tarehe ya Waislamu ni kupitia tarehe ya kugura Mtume swalla sallam, na baada ya kushauriana na maswahaba wenzao, wengine wakasema kwa nini tusiweke tarehe ya Fursi, wengine wakasema tarehe ya Ruman, ya Rum, wengine wakasema kwa nini isianze tarehe siku alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakuwa tarehe nzuri. Wengine wakasema tuweke tarehe siku alipotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema tarehe ianze siku alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikawa ni masala haya, vipi tutaweza kuweka tarehe? Lakini Sayyidina Umar akapendekeza ianze tarehe kwa tukio kubwa, nalo ni la kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maswahaba wakafiki waweke tarehe ya Kiislamu ianzie kuanzia siku alipogura Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa kuanzia Muharram. Lakini masikitiko makubwa yaliyoko ni kuwa Waislamu hawajui tarehe yao.
Waislamu hawaijui tarehe yao, hawaijui tarehe yao kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, hawaijui tarehe yao ya Kiislamu kwa kuwa wao wamefungamana na tarehe za kiserikali. Hata pengine baadhi ya Waarabu wanaoishi nchi za Kiarabu utakuta hawaijui tarehe ya Hijri. Jambo la pili ni kuwa hatuelewi kwamba kuna katika matukio yaliyompitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni tukio la hijra, kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda zake Madina, ambao ndani yake kuna masomo mingi, kuna mafundisho mingi, kuna maelezo mingi twayapata kupitia somo la hijra. Kwa hiyo sisi tuko katika ataba leo. Kuna wenzetu wamefika 29, sisi ni 28, kesho ni 29. Twauaga mwaka, tutaupokea mwaka. Katika maelezo ambayo kwamba nimeyakusudia tuyaelezee insha Allahu taala, na Mungu atuwafikie tuyamalize. Ndugu zangu, imekuja katika Aljamii Sahih, al-umuru bikhawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho wake. Yani wafanyabiashara wana mwaka wao wa biashara, sijui wafanyao nini wana mwaka wao, wakulima wana mwaka wao, kila mmoja ana mwaka wake. Al-umuru bikhawatimiha, kila kitu chazingatiwa mwisho wake. Mwisho wetu sisi wa kuhatimisha hunu mwaka kama Waislamu, tuko mwisho, tutauhatimisha vipi? Umepita mwaka kwa kila yaliyomo ndani katika huu mwaka uliopita, amali njema na zisokuwa njema, nzuri na zisizokuwa nzuri, kuwa activity, tumekuwa active, tumekuwa na nishati au uvivu, tumekuwa na tabia ya kujitahidi au kutojitahidi, kuwa na upungufu, uvivu, kuwasaidia wenzetu au kuata kutomsaidia mwenzako, kujenga khatiri ya mwenzako au kumvunja moyo, kumbreak moyo wake. Yani kuna lazima kulipatikana mambo haya tuyazungumzao, ima wewe uliweza kumsaidia au ukakataa kumsaidia, uliweza kumnasihi au ukampoteza, uliweza kumfurahisha au ukamuudhi, ukaweza ku jabr al-khatir. Jabr al-khatir ni mathalan mtu amekuja akakuelezea bwana nina hivi na hivi, ukamwambia inshallah omba Mungu mambo ya kaifa. Yani usimvunde mtu, kinyume chake ni kumvunja mtu moyo. Wewe hata ukasoma huwezi kufaulu, wewe hata ukasoma huwezi kufaidika, wewe hata ukafanya huwezi, wewe hata wewe hata wewe hata. Rifqun wa shidda, kuwa mpole au kuna sehemu ulikuwa watakiwa uwe mpole, wewe ukawa mkali, kumwekea mwenzako vikwazo. Mwaka lazima umetupitia kwa mambo haya ambayo kwamba tumeelezea, lakini suala ambayo kwamba twatakiwa leo tukae tujiulize, kaifa natadarak ma madha wa kaifa nusahihu al-akhta lima sayati, vipi tutaweza kuikava ile gap ambayo kwamba imeingia ule mwanya uliokuweko katika siku ambazo kwamba zimepita. Tulitakiwa tufanye hivi tufanye hivi, tukafanya sivyo itakiwavyo. Ulitakiwa ufikie kwenye level fulani, hukufikia katika ile level. Sawa, ile level ni katika ibada, ni katika kufanya mambo mema, ni katika taa, lakini hukufikia pale patakiwapo. Sasa vipi utaweza kukava ile gap ambayo kwamba imepatikana katika matendo yetu? Kadhalika, na ni vipi, yani tuweke kwenye maindi yetu, kwenye akili yetu, Mimi kuna mambo alikuwa natakiwa niyafanye sikuyafanya. Vipi sasa nitaweza kukava ile nafasi au yale mambo ambayo kwamba sikuyafanya? Pili, vipi nitaweza kurekebisha makosa yaliyopatikana katika mwaka uliopita yasitokee katika mwaka utakaokuja insha Allahu taala? Hili ndio suala ambalo kwamba tutaka tuliweke. Kabla sijakuelezea mwanzo, nataka tuelewe henda uzuri tutakaokuwa njia ya kuuaga huu mwaka ni kuswali raka mbili kwa nia ya tauba, kutaka toba kwa Mola wetu na kutaka msamaha, kutaka toba na kutaka msamaha kwa yale yalotokea, kwa yale yalopatikana mapungufu na mabaya na machafu na maovu yalofanyika. Mwanzo tuswali raka mbili, lengo na madhumuni ni kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu. Pili, tulete istighfar baada ya kuswali zile raka mbili katika kila lililofanyika kutokamana na sisi mwaka mzima uliomalizika. Ya Rabbi, mapungufu mingi tumefanya, matatizo mengi tumeyatenda, maasi mengi tumekuasi. Ya Rabbi, Rabbi tusamehe kwa haya makosa tuliyofanya kwa mwaka mzima yalopita. Ya Rabbi, yale tuliyokuomba msamaha, ya Rabbi tukuomba utusamehe, na yale ambayo hatukukuomba msamaha pia, ya Rabbi tukuomba utusamehe. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona ukweli wetu wa kujutia, ukweli wetu wa kuwa tuna huzuni hatukufanya itakiwavyo, na akaona machozi yetu yanavyoteremka, henda akatusamehe, henda akatufutia yale makosa tuliyoyafanya. Lakini kadhalika yatakikana kwetu sisi tujiandalie maandalizi mazuri katika kupokea mwaka utakaokuja. Baada ya kuwa tumemlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumejutia kwake yeye na tumekubali kwake yeye kwamba tuna mapungufu, ya Rabbi, tumeyafanya kwa wingi, baada ya kuswali raka mbili za kwa nia ya tauba na tukaleta istighfari baada yake, tukamtaka msamaha Mola wetu kwa makosa na mapungufu na majongo tuliyoyafanya katika mwaka uliopitia. Husnul istiqbal, husnul istidad, uzuri wa maandalizi. Tujiandalie maandalizi mazuri kwa namna gani tutaweza kuupokea mwaka unaokuja, na kujiandalia kuyafanya mambo ambayo kwamba yatarekebisha mwenendo wetu, twende vizuri katika maisha tutakayokuyaishi, tuishi kwa namna itakavyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo imenijia katika mawazo yangu, katika fikra yangu, baadhi ya mambo nimependa tushirikiane na wanaonisikiliza, ndugu zangu wa kiume, ndugu zangu wa kike, wazazi wangu wa kiume, wazazi wangu wa kike, mambo ambayo kwamba tutaweza kujiandalia kwa mwaka mpya wa Hijiria ili tusahihishe yale makosa yaliyofanyika katika mwaka uliotangulia. Jambo la kwanza, ndugu yangu, tuwe na maazimio ya kweli, nia ya kweli, makusudio ya kweli ala al-amali bikulli khairin. Kwanza tutafanya kila la khairi, kila jambo tulijualo hili ni khairi, tutie azma, tutie nia, kuanzia sasa hatutoliacha. Inshallah, mimi na wewe unayenisikiliza, tia nia. Inshallah mwaka huu utakao kuingia hakuna jambo la kheri la watia nia kulifanya.
Na umwatie Mwenyezi Mungu akutilie taufiki. Kadhalika tuwe na azma ya kweli na nia ya ukweli na makusudio ya uhakika. Kila baya na ovu lilokatazwa na Mwenyezi Mungu tutaliepuka, hususan yanayofungamana na wenzetu, kutomfanyia baya mwenzako, kutomwendea kinyume mwenzako, kutomdhulumu mwenzako, kutomnyanyasa mwenzako, kutompokonya mwenzako, kutomchukulia mwenzako, kutomvunjia heshima mwenzako. Usichukue cha mtu, usimsengenye mtu, usigombanishe watu, usidharau watu, usivunje khatiri, fikra, mawazo ya mwenzako. Jitahidi, tia azma kwamba hutokuwa tena na tabia hizi, kupeleka maneno ya fitna kwa wenzako, kutomvundia heshima mwenzako. Hata kama haya mambo yatakuwa ni magumu, lakini ukiwa na nia kweli Mwenyezi Mungu atakusahilishia, kwa sababu nia ndiyo kipando kizuri cha kuweza kukufikisha katika malengo. Kuna wengi walikuwa na nia nzuri, hawakuafikiwa kufanya, wakawashinda waliofanya kwa ile nia yao nzuri. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepokewa katika baadhi ya riwayat, niyatul mumin khairun min amalihi, nia ya mumin ni nzuri zaidi hushinda yale ayafanyao. Manake angafanya atamani afanye zaidi, au asipolifanya lakini alikuwa na nia kubwa sana kulifanya lile jambo, hakupata nafasi tu kulifanya. Kwa hiyo tukithirishe kuwa na nia njema katika mwaka utakaokuja, ili uwe ndio ufunguzi mbora kwa mwaka mpya utakaokutuingilia insha Allahu taala. Na tumuomba ya Rabbi atuwafikie kwa nia kama hizi, tuyafikie malengo tuyatakayo, na malengo yenyewe ni kufanya kila ambalo kwamba litatusababishia kupata radhi zako ewe Mola wetu, na kuliepuka kila ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kupata hasira zako ya Rabbi. Ya Rabbi, tuwafikie kwa haya tuliyoyanuilia. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa na nia njema. Jambo la pili, iftitah al-am bil ad'iya allati waradat ani salihina. Tujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dua ambazo kwamba zimepokewa na waja wema za kuuaga mwaka na za kuupokea mwaka mpya. Tuwe tujaribu kuleta dua, dua uijuao wewe, kumuomba Mwenyezi Mungu mambo mazuri tuliyoyafanya mwaka uliopita ayatakabali, na yale ambayo kwamba yameingia ria ndani yake Mwenyezi Mungu ayasafishe, na yale mabaya tuliomuomba toba tukamwomba msamaha atufutie, na yale ambayo kwamba hatukumuomba msamaha atusamehe. Kadhalika tumuombe huu mwaka mwingine utakaokuja uwe min abrakil awam, uwe ni mwaka wenye baraka zaidi katika taa, ni mwaka wa baraka zaidi katika kheri, ni mwaka wa baraka zaidi katika kuamrisha mema, ni mwaka wa baraka zaidi katika kukataza mabaya, ni mwaka wa baraka zaidi katika kusuluhisha baina ya familia, mwaka wa baraka zaidi katika kuondosha ugomvi, kuondosha kinyongo, kuondosha hasadi, kuondosha chuki, na kuwafikiwa kufanya kila litakalo kumridhisha yeye, na kuwafikiwa kuepushwa na kila linalomuudhi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tuwafikie kwa hilo. Kwa hiyo jambo la pili ni kuufungua huu mwaka kwa kumlilia Mwenyezi Mungu kwa maombi, tena tuombe kwa khushui na unyenyekevu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na iwe ngome yetu ni dua. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, Mwenyezi Mungu hajali, laula duaukum, lau si dua zenu, hajali, lau si dua basi angetuangamiza. Kwa hiyo tumlilie Mwenyezi Mungu kwa dua, na sisi insha Allahu Taala kesho magharibi tutakuwa hapa hapa tukisoma dua. Yule atakaye kupata nafasi atashirikiana na sisi Tutasoma dua watu waitikie insha Allahu taala. Jambo la tatu, alazm ala almuhafadhati ala wirdin yaumiyin min alquran. Tutie nia ya uhakika, nia ya ukweli kwamba tutakuwa na maazimio ya kuendelea na kudumu na kufufuliza na kufuza na kuwa na istikama, kuwa na uradi wa kuisoma Qur'ani kila siku. Maazimio ambayo kwamba na nia ambayo kwamba la natanazalu anhu biayi mawqif, hatutowacha kwa biayi dhurufin, kwa dhurufi zozote, hata ukatokewa na kazi aina gani, lakini mimi nahakikisha sikosi kwa siku kusoma Qur'ani. Tutie maazimio kama hayo, hata ukawa more extraordinary busy, lakini wajua leo kama wewe huwaona huwezi kuishi kwa siku bila kula, siwezi kuishi kwa siku bila kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutie maazimio kama hayo, hata kama nkutumia simu, lakini ukiwa utaweza kushika mswahafu ni bora zaidi. Umeshindwa, tumia simu. Huwezi kuisoma, sikiliza. Kuwa na time, hata kama ni dakika kadhaa, ziweke hizi ni khas mimi za kusikiliza Qur'ani, mpaka tuwe tutapata nuru iliyomo ndani ya hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kwamba nuru yenyewe yenda ndani ya mnyoyo. Nyoyo zetu zinawiri, zikinawirika na Qur'ani ndipo pale zitatulekeza mahala patakiwapo. Jambo la tatu, jambo la nne, at-takhtit lijadwalin yaumi, tuwe na program ya kila siku, kila mmoja awe na program. Ndani ya ile program kuna kila kitu tukitakacho. Wewe wataka nini? Wewe wapendelea nini? Wewe wahitaji nini? Tuna program tumejiprogramia kwa siku, twajua mimi nafanya kitu gani. Sawa ni mambo ya kimaisha ya kidunia, sawa ni mambo yako ya kidini. Mimi saa fulani ni wakati wa kuswali dhuha, saa fulani ni wakati wa kusoma uradi, saa fulani ni wakati wa kusoma juzu ya Qur'ani, saa fulani ni wakati wa kusikiliza darasa, saa fulani ni wakati wa kukaa na watoto wangu, saa fulani ni wakati wa kukaa na mume wangu, saa fulani ni wakati wa kukaa na mke wangu, saa fulani ni wakati wa kuzungumza na wazee wangu, saa fulani ni wakati wa kwenda kutembelea majirani, saa fulani ni wakati wa kujulia wagonjwa, saa fulani ni wakati wa kuangalia mawaidha, saa fulani ni wakati wa, yani kuwa na program. Usikae ukaambiwa mimi niko free time zote. Kwa nini uwe free? Mumin hawi free. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi mwadhania mumeumbwa tu basi mukae free free tu hivi, hamuna shughuli lolote. Wa annakum ilaina la turjaun fataala Allahu almalikul haq. Mwenyezi Mungu hakutuumba tuwe free namna hiyo. Kwa hiyo tujiweke program sawa. Hii hiyo program, nikiwa mgonjwa nitafanya hivi, nikiwa mzima nitafanya hivi, na uandike baada ya kufikiria, sio uandike tu haraka haraka, fikiria hivi sawa hivi, sio kila leo waandika wafuta andika, ndio mimi nitaweza kwenda namna hii, ndio mimi nitaweza kwenda namna hii. Ujiandikie baada ya kupanua fikra na mawazo. Waweza kutaka ushauri kwa mwenzako, waonaje time fulani bora nikufanya kitu fulani, kitu gani? Waonaje time gani ndio bora kusoma Qur'ani? Time gani bora kusikiliza madarasa? Time gani ni bora mtu kuwasiliana na familia yake? Time gani ni bora kwenda kumwangalia mgonjwa? Time gani ni bora kupumzika? Time gani ni bora kukaa na watoto? Time gani ni bora kukaa na mke wangu? Time gani bora ni kukaa na ahli yako, familia. Na uwe na pupa Kwamba utajilazimisha na ile program mpaka wewe ukite katika aljidia, uwe ni mtu very serious. Ukiamua jambo, ukipanga jambo, umepanga. Mimi time hini ni time ya kula, ni time ya kula. Sitaki story, sitaki mitingi, sitaki chochote. Mimi time hini ya kuangalia wagonjwa ni time ya kuangalia. Mimi time hini ya kushika mswahafu ni time ya kushika mswahafu. Mimi time hini ni ya kuwasiliana na watu, nishike mobile ni time ya kuwasiliana. Weka kila kitu kwa wakati wake na kuwa serious katika jambo kama hilo, kwa sababu unapokuwa serious katika kupitisha mambo hukusaidia sana kuizoezesha nafsi yako kutokuwa mapepe mapepe, mara huyulikani wewe. Maafa makubwa ya nafsi ni kuzoesha kuvunja azma, yale makusudio. Nenda darasani, wata leo nsende. Nenda msikitini, wata leo nsende. Kila ukiazimia jambo wewe wavunja, usiwe. Kila ukipanga jambo wewe kuwa ukishakupanga kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukishapanga tawakkal kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, usicheleweshe. Jambo la tano, wad'u khitta litakhfifi, jiwekee mipango, mipangilio. Mipangilio kama hini ni kuweza kupunguza, ni kuweza kujiondolea, ni kuweza kujiweka mbali min irtiyadi mawaqi' tawasul alijtimai. Usiwe addicted, usiwe addicted na mitandao, usiwe, jiwekee plani maalumu ya kujua mimi plani kama hini nimeiweka, lengo na madhumuni ni kuwa nisiwe nitakuwa mimi saa zote niko kwenye mitandao, mitandao isinitawali. Lazima tuwe na mipangilio, lazima tuwe na program. Ni namna gani nitaweza mimi kuepukana na uraibu wa mitandao? Wallahi ndugu zangu, tujue hii ni shabaka, hii ni net, haingewekwa free namna hii, ila lengo na madhumuni ni kuindwa mimi na wewe Muislamu. Leo ni watu wengi imewaharibia, hawana taimu na Mola wao, hawana taimu na nafsi yao, hawana taimu na familia yao, hawana taimu na jamaa zao, hawana taimu hata naye mwenyewe. Saa zote ataka kuwa mitandaoni, ikiwa si kwenye simu, kwenye TV. Na balaa limezidi, watoto wadogo leo wamekuwa addicted na matabu. Na hii mada tutakuja inshallah siku ya siku kuja kuizungumzia, tutataka tuipange freshi uzuri, tuje tuelezee madhara gani watoto wadhurika wakati tunawapa hizi tab na masimu. Kwambia hoyo mpaka mtolee tabu yake, atateza basi, hatotushughulisha tena, hata hatotambua, hata hatotubabaisha. Lakini kuna madhara mingi, nikutajie moja tu, ujue mapenzi kwako yatoka yenda kwa ile tab au kwa ile simu 100%. 100%. Na utaona watanikubalia mimi wale mamama wale wawapa watoto wao simu kwamba yule mtoto atakuwa anakuwa ni rafiki yako wakati hujampa ile tabu, kisha kumpa khalas, hakutambui tena, hakuelewi tena, hakujali tena. Na utasikia wengine huyo hatakula hataki, ye hamu yake nini? Nsimu. Ni uraibu mbaya sana unaofanya sana watoto wawe addicted. Kwa hiyo tujiwekee plani, tujiwekee mpangilio, mpangilio ambao kwamba utawezesha kujaribu kutupunguzia angalau ikiwa haitoweza kutuweka kando Na hii mitandao ya kijamii. Na kuna watu hawana la muhimu muhimu, ataka kuingia kwambia ngoja mimi niangalie tu, aingie status apakue moya baada ya mbili, moya baada ya mbili, moya baada ya mbili, fulani ameweka status gani, fulani ameweka status gani, kisha huitafutia maradhi yeye mwenyewe, baadaye aje aseme umemwona fulani ni status gani ile alioniwekea mimi. Alikwambia amekuwekea wewe, alikwambia ingia uniangalie, si umeitia wewe mwenyewe kimbembe. Na Waarabu walituambia kitambo, man dakhala ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi, mwenye kuingilia lisomuhusu humpata lisomridhi. We esh khusak we na status za watu. Na wengine hutafuta wao wenyewe nini, yeye ni mke mwenda, akahifadhi namba ya ule mke mwenzake. Shonena mimi kwa sasa siangalii, imekuja tu, wajua ukiangalia kisha yaja nyingine. Kwa nini huwezi kuona status ya mtu ambaye huna namba yake ya simu? Haiwezekani. Shati iwe wewe umeweka namba yake ya simu ndani ya simu yako, au yeye amekuweka. Kwa hiyo si umetaka mwenyewe, ilobaki shauri yako. Umeyatotora wewe mwenyewe, ilobaki shauri yako, usilalamike. Kosa si lake, kosa ni lako wewe uliokwenda kuipitia pitia. Na status nzuri, pitia Qur'ani. Kila aya ni status muhimu, kila aya zingatia, kila aya wallahi ni status very important, lakini hatutaki. Kwa hiyo tuweke program, tuweke barnamij, tuweke mpangilio ambao mpangilio hunu utaweza kutupunguzia. Mimi saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa online, basi baada ya hapo hakuna kuingia online, kwa sababu hizi mitandao ya kijamii zimetusababishia mashakili mingi ya kidini, ya kidunia, hata ya kisaikolojia, hata ya kiafia. Wallahi, hata ya kiafia. Ni wangapi wamepata migraine kwa bilidmani fi telefon, kwa kuwa wao wamekuwa addicted na simu saa zote, simu saa zote, mpaka wamepata maradhi ya migraine. Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wangapi wamepungua nguvu ya mato kwa kuangalia mitandao ya kijamii? Familia ngapi zimesambaratika? Mume na mke, mume hana time ya mke, mke hana time ya mume, saa zote wako kwenye mitandao ya kijamii, ima simu ima YouTube. Ukimuuliza mume wako uko wapi? Ah, shalala yule yulala mapema. Wewe? Ah, mimi na zipindi zangu mpaka mmalize. La haula. We mume kipindi chako ni mke, muangalie mke, na we mke kipindi chako muangalie mume. Hamkuwa na haja mkaoana kama muna zitu ambazo ni muhimu kushinda hoyo mume na kushinda hoyo mke. Leo familia nyingi zimesambaratika kwa vipindi. Sambaratika zile familia kwa kuwa hazina tena mapenzi. Bal kubwa zaidi, watu wamesambaratika kuwa hawana tena taimu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Sisi twakumbuka tukiwa watoto wadogo, ilikuwa ni mwiko nyumbani kuwashwe TV au kufanywe jambo baina magharibi na isha, watu wote watakaa kusoma, kusomwe Yasin, kusomwe Dhawakati, kusomwe Tabaraka, kusomwe Ratibul Atasi, kusomwe Ratibul Haddadi. Yameondoka sasa, kumekuwa kuna kipindi sijui cha nani, kisha cha nani, kisha cha nani, na watu wazihisabu. Mwenyezi Mungu atutoe katika maradhi kama haya na matatizo kama haya. Watakuja juta hawa wenye zipindi saa zote, tutakuja juta kesho siku ya Kiyama. Vipi utaweza kujinasua? Kidogo kidogo, lakini kupitia program na barnamij na mpangilio maalumu ulioupanga kwa kuweza kufuatilia. Nilikuwa naangalia vipindi vitatu, sasa nitapunguza kimoja tu, viwili tu, kisha punguza, kikimalizika basi sitaki tena kuanza kingine. Na hili tukipunguza mitandao itasaidia sana Kuweza kuishi pamoja na humanity, ubinadamu wetu ambao umekosekana katika ulimwengu ambao kwamba kila kitu siku hizi kimekuwa ni kitu madian. Hakuna tena ubinadamu. Unacho utatambulikana, huna hutambulikani. Kadhalika, jambo la sita, kuanza kuselect, tuwe na selection. Selection kama hii ni ya kitu gani? Nitakuwa na vitabu gani? Nitakuwa na darasa ngapi? Nitaatendi vikao kama vya kupitia kwa Zoom, vya kupitia kwa Facebook, kupitia kwa Instagram, kupitia kwa Telegram, kupitia kwa Twitter, kupitia kwa YouTube, kupitia kwa TikTok. Nitakuwa na darasa ngapi ambazo kwamba mimi nitaweza kuattend ili yani kuhudhuria ili zinisaidie katika maisha yangu, zinielimishe, au kutagua ni vitabu gani, sawa ni kwa Kiswahili, sawa ni za Kiarabu, sawa ni za Kizungu, ambazo zitaweza kunisaidia namna gani nitaweza kuishi maisha yatakao kumridhi Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mwanadamu atakiwa atunge na aangalie wakati gani wamfaa, na yeye mwenyewe ana maandalizi na uwezo wa kiasi gani, na ni kitabu gani, subject gani nahitaji, na kila akiweza kujaribu at-tanwi' fi madhmuni alkitab. Taimu hii siku hii nitakuwa na attend nahudhuria somo fulani, siku hii leo sera, kesho hadithi, kesho kutwa Qur'ani, kesho kutwa akhlaqi, kesho kutwa tasawuf. Abadilisha badilisha, na iwe katika mpangilio wake, pato lake kubwa na time zake nyingi ni katika kumaliza, katika namna gani ataweza kuwa na mpangilio wa kusoma masomo ambayo kwamba yatamnufaisha katika akhira yake, japo uchache angalau 2/3 ujipangilie. Na uzuri zaidi waulize watu, Sheikh, waonelea mimi nahitaji nisome kitabu gani, nahitaji niwe nafuatilia somo gani, na kwa kuwaulizia wale watu ambao kwamba awayua kwamba waweza wakamsaidia kumwambia, wewe hivi sasa wataka usikilizie sana tafsiri ya Qur'ani, wewe sasa hivi wataka ujue sana sera ya Bwana Mtume swalla sallam, wewe wataka usome akhlaqi, wewe aqida, wewe wataka usome kadhalika. Uchague zile heading, ni heading gani, heading gani, hii inahitaji, hii inahitaji, hii inahitaji zaidi, na uziweke kwa ulawia, priority, uzipe priority. Hii ni hivi, tutaiweka number 1, hii number 2, hii number 3, kile unayohitajia zaidi, kama alivyotuambia mwenye Matni Zubad, awwalu wajibin ala linsani ma'rifatu lilahi bistiqani, mwanzo kumjua Mola wako, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, mwanzo mjue Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kadhalika jambo la saba, at-tarkiz, tuwe na tarkiz. Tarkiz ni kupeleleza na kutaamali na kuangalia kwa uzuri ala baadhi sifati allati nawaddu takhallusu minha. Yani mimi niwe attention, kuna tabia gani ambazo kwamba natakiwa nisiwe nazo, Sifa gani ambazo kwamba mimi haipendezi? Sifa gani ambazo kwamba mimi zaniharibia? Kwa hiyo sifa hizi ambazo kwamba mimi nataka nsiwe nazo ni zipi, upate uzijue. Na hakuna mwanadamu yoyote isokuwa mitume na wale waliokamilika katika mawarithi wa mitume, ila utakuta ashtakia kuna baadhi ya sifa za mpatabu, japokuwa ni kwa ndia pengine moja au mbili, ndia ndogo. Mwingine akwambia bwana, mimi tatizo langu bwana, mimi mkali, tatizo langu mimi jeuri, tatizo langu mimi, tatizo langu mimi. Hakuna mwanadamu isokuwa mitume na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua na ni wachache hao, ila utamkuta ana mashtaka yuwashtakia kuhusu ana sifa moja au nyingine, kwa njia moja au njia nyingine. Sifa kama hiyo aona ni tatizo na ni ila kwake yeye, na ndia iliyokuwa bora ambayo kwamba wewe yatakiwa uifuate kuweza kuepukana na hayo, ndia kama hiyo ambayo kwamba henda ikawa ni yenye kufaulu, ni wewe uhadidi mambo matatu. Mambo matatu uweze kuepukana nayo haya. Sema mwanzo hivi vitu vitatu mwanzo na vipoint hizi nataka niepukane nazo, kisha uandike opposite yake ya vile vitu vile ambavyo kwamba wewe wataka uepukane nazo katika lauha kabira, katika bao iliyokuwa kubwa, au wanahitaji hizi manila kubwa, uandike kwa namna ilivyokuwa kwa uwazi. Mfano arifqu, alhilmu, aljid. Mathalan utaandika, umechukua au kama una blackboard kwako wewe, au tukua ile manila karatasi kubwa uandike, mimi nahitajia, mimi na tabia gani? Hasira, andika hapa. Kinyume cha hasira nini? Alhilm, kuwa mpole, hukasiriki. Mimi nahitajia upole. Wewe una tabia gani? Shida, saa zote wewe shida, hutaki ulaini. Arifqu, wataka uwe laini. Mimi nahitaji niwe laini. Nikizungumza na mtu nazungumza naye, hata kama kumkataza mtoto si lazima we wacha. Mwanangu, taratibu, wata hilo si zuri. Upole. Kuna watu hawajui upole, na Mtume swalla sallam atuambia ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu, upole upoe hauingii kwenye jambo lolote ila hupendeza ule upoe. Hata wataka kumkataza mke wako, wataka kumkataza mume wako, situmie ukali. Mwanao, mtoto wako, usitumie ukali. Mistaki. Mwanangu, mimi sipendi, sifurahishwi, siridhii na tabia kadhaa kadhaa kadhaa. Ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu, upole hauingii katika jambo ila hulipamba. Wama nuzia rifqu an shay'in illa shana, na upole ukikosekana huharibu. Ule mtu mkali hapendwi, haheshimiwi, huogopewa tu, lakini hapendwi, haheshimiwi, huogopewa tu. Na ni muhimu watu wa kuheshimu wasikuogope. Aljid, wewe jiona mtu saa zote dhihaka, huko serious, andika mimi nahitaji nini serious katika mambo, niwe serious. Sio mpaka mtu kamwambia bwana fulani bwana ametuata, ule naye dhihaka zake zimezidi. La haula wala quwata illa billah. Mpigia mtu simu usiku, salamu aleikum, haya kunani leo? Mke wangu au mume wangu amefariki. We nawe dhihaka zako umezidi mpaka za kuua, kumbe ni kweli. Au mmeingiliwa na majambazi, la samaha Allah, au mi mgonjwa taabani kufa, kumbe ni kweli mgonjwa. Kwa hiyo we uandike vile vitu, hadid zitu gani wewe wahitaji. Ubakhili, andika sakha, Kwamba mimi nina tatizo la ubakhili, kinyume chake kuweza kutoa pahitajikapo. Kisha uiweke ile karatasi ulioandika vile vitu unavyovihitajia sehemu ambayo kwamba huna budi kila siku lazima uangalie. Sio iweke chini ya kitanda, kuna siku utasahau. La, mimi sina budi nifungue kabati, niweke kwa kabatini. Mimi sina budi ila nitoke nde, mlango wa nde uweke ukitaka kutoka, ya kukumbusha. Mimi sina budi nikae kwenye meza ya chakula na nakaa upande hunu, weka uione. Hata nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja aliniambia mimi, ustadhi, mimi bwana nasahau sana wakati wa kula kupiga bismillah. Kamwambia chonga kibao, andika, mwambie fundi akuandikie kwamba usisahau kupiga bismillah na kuomba dua ya kula kabla ya kula, akiweke mezani. Hakitoleta show. Kamwambia wewe, show muhimu au sunna ni muhimu? Wewe huko serious. Usiangalie pambo, angalia sunna. Mimi sisomi dua za kuingia choni, weka katika ukuta wa kuingia choni dua ya kuingia choni. Mimi sijui dua baada ya kutawadha, weka pale mahala unapotawadha. Jamanini, pambo si muhimu kama sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo we angalia una tatizo la kitu gani, jaribu hata nyumba yako ienee maelezo. Mimi sisomi dua za kutoka nyumbani, weka dua mlangoni. Mimi sisomi dua ya kuingia nyumbani, weka dua kwa nde. Mimi sisomi dua ya kulala, weka kitandani. Mimi nikistarehe na mke wangu sijui kuomba dua Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, ichonge kwenye kitanda ili zikusaidie zile sifa ambazo kwamba wewe waona wazihitaji ziweza kukumbusha. Kadhalika na opposite. Na hii ndio ndiye aliyokuwa nayo Sheikh Subki. Sheikhul Islam As-Subki alikuwa nao na tabia kama hii, ni akiweka kila mahala kitu cha kuweza kumkumbusha. Kisha hizi sifa, jambo la pili, hizi sifa ambazo kwamba umeziona wewe umeziweka hunazo, tafuta kitabu ambacho kwamba kitakuelezea umuhimu wake ili zikusajiishe kuona ni kweli ni muhimu wazihitaji. Kadhalika usome katika zitabu za tazkia, na katika tazkia ni yenye kusafisha moyo na maradhi yake, chuki, hasadi, ugomvi, kukatana, ubakhili, kujiona, kusengenya, kutetesha watu, kudharau watu. Na hakuna vitabu vyenye manufaa kama vitabu vya Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali, kama kitabu chake cha Ihya Ulumuddin, na uangalie yale maneno yake utaamali namna gani anakuelezea namna kuweza kuepukana na kila sifa mbaya ambayo kwamba hutakiwi, na namna gani utaweza kujipamba na kinyume chake. Ubaya wa ubakhili, uzuri wa kutoa. Ubaya wa chuki, uzuri wa kuwa na roho safi. Ubaya wa ukali, uzuri wa kuwa upole. Ubaya wa dhihaka, uzuri wa kuwa serious. Ubaya wa nini, uzuri wa nini. Namna gani Imam Ghazali akuelezea. Na uendelee kwa kujitahidi yula kuepukana na mambo kama haya ambayo kwamba hayatakiwi. Na likikutia mushkili jambo lolote, waulize wahusika, waulize walobobea, waulize wale unaoamini katika dini yao, katika watu ambao kwamba wana ujuzi na ni swalihina, ni watu wema. Ustadhi, mimi nina tatizo nyumbani, wazazi wangu wakinambia jambo na nakasirika sana, wazazi wangu wakisema na mimi kwa ukali na mimi huona vibaya. Vipi nitaweza kufika hali wazazi hata wakinitukana hata kwa jambo ambalo sina makosa, nitaweza kulipokea hili jambo? Waulize.
Jambo la nane, albadu bitakhsisi waqtin, anza kujipangia kuhusisha, kuspecialize wakati maalumu, japokuwa mara katika wiki, hata mara moja katika wiki usikose. Huu wakati uweke ni wakati wa kukaa privacy wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tujiwekee bwana, mimi kwa wiki Jumatatu usiku, Jumapili usiku, Jumanne usiku, Jumatano usiku, saa fulani ni time ya mimi kukaa na Mola wangu privacy. Sitaki shughuli yoyote, japokuwa ni 15 minutes, hata robo saa, na utakapokupata ule utamu utaongeza mwenyewe. Ukae kwenye sajada, hakuna kusoma storybook, usisome Qur'ani, usifanye lolote. Kaa uzungumze na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Inamisha kichwa, fikiria upungufu uliomfanyia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mabaya ulioyatenda uliokatazwa na Mola wako, majongo, matatizo. Vipi utamlilia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akusamehe? Vipi utakuwa siku ukaenda ukionana na Mola wako face to face? Ya subhanallah. Na viungo vyako jitahidi viwe vimetulia, fikra yako yote, mawazo yako yote umeyapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istijma'i alqalb, moyo wako ukusanye katika hilo ambalo kwamba wewe wamlilia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwili, moyo, kila kitu kiko kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, huna lingine. Uanze kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uendelee katika kumtaja yeye. Lengo na madhumuni wainuka ni kwa ajili, si kuwa nina shida ya kimaisha. Shida yangu ni kwamba mimi niko mbali na Mola wangu, nataka niwe nimuone Mola wangu katika kila jambo langu. Umlilie kikweli kweli Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, usikose at least once a week, mara moja kwa wiki, sababu tuambiwa yule ambaye kwamba hana kikao na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni watuambia yukhsha alaihi min su'il khatima, wamuogopea asije akapata mwisho mbaya, kufa kifo kibaya. Nasallallahu salamata wal afia. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatima, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatima, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimata inda al-maut. Jambo la tisia, jaribu tufanye mazoezi kuinuka usiku na kukita katika kuinuka usiku, iwe ndio uraibu wetu. Kama wewe huwezi kwa siku, lazima ushike simu uangalie WhatsApp, uangalie Facebook, uangalie TikTok, uangalie Twitter, uangalie Instagram, uangalie Telegram. Iwe na wewe huwezi bila kutoinuka usiku, japokuwa iwe ni kabla ya alfajiri, upate rakaa mbili kabla ya alfajiri, uwe umeambiwa umeinuka usiku. Na sijaona zama ambazo kwamba twahitajia kuinuka usiku kuliko zama hizi tulionazo sisi, na ni kwa ajili Mwenyezi Mungu atuhifadhi na majanga na matatizo haya yaliyoingia. Ni yeye tu peke yake ndo awezao. Si vaccination leo wamedunga ya kwanza, wakaambiwa tudungwe ya pili, tumeambiwa kuna na ya tatu wanaita third booster. Kesho leo tutaambiwa fourth booster, tutafika fifth, sixth, sijui 7, 8, mpaka tutafika sijui ya ngapi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo uchache tuinuke angalau tumlilie yeye atuhifadhi na haya matatizo na haya majanga. Kadhalika kama huna matatizo, tawajjuh fi halati almuslimin, mwelekee Mola wako Hali ya Waislamu iliyokuwa, Allahumma rudda almuslimina ilaika maraddan jamila, mwambie e Mola, warudishe Waislamu kwako wewe maregesho yaliokuwa mazuri, waweze kukutambua wewe, waweze kutambuana wao kwa wao, waweze kusaidiana. Hii hali iliyofikia leo ya Waislamu, hata maelezo hatuwezi kuyaeleza, hata ibara hatuna, hali ya kusikitisha. Hata mwanachuoni mcha Mungu maarufu Alhabib Abdul Qadir bin Ahmad Assagaf rahmatullahi alayh alikuwa akinena katika maneno maana yake, akthar balaya almuslimina min qillati albakaina fi jawfi llail, hizi balaa nyingi zilizokuwekwa kwa Waislamu ni zimesababishwa na uchache wa wenye kumlilia Mwenyezi Mungu usiku. Haya matatizo mengi yaliyotokea ni kwa uchache wa matatizo ya kukosekana na wa uchache wa wenye kumlilia Mola wao usiku, ndio akaleta matatizo kama haya. Na lao kila mmoja wetu sisi tutakuwa twashirikiana, kila mmoja akainuka usiku walau bidamaa, chozi moja tu akaliteremsha, la ghasalat aujaa almuslimina jamian biidhnillah. Haya matozi yangeosha yale matatizo na dhiki na balaa na maradhi yaliyoko kwa Waislamu. Wallahi, inshallah Mwenyezi Mungu akithirishe, awafanye Waislamu kila mmoja ana hamu ya kuinuka usiku kumlilia yeye kwa ajili ya matatizo ya wendani wake, ya wenzake. Jambo jingine la 10, tia nia, tuwe na makusudio. Mwaka huu ukiingia, tutakuwa na husnul i'tina bilqaribin, uzuri wa kuangalia familia, wazazi. Tutakuwa karibu na wazazi wetu, tutasimama kuwatumikia wazazi wetu itakikanavyo. Mume asimame atie nia kuwasimamia mkewe au wake zake kuitakiwavo, mke kusimamia kumtekelezea mumewe haki zitakiwavo, watoto kuwasimamia watoto, kuwafundisha dini yao, kumfundisha Mola wao ni nani, kumjua mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuijua dini yake kisawasawa. Sio watu nkupanga tu, mimi napanga mtoto wangu nitakumpeleka university kadhaa, university kadhaa, atakwenda kusomea master, atakusomea degree, atakusomea diploma, atakusomea HD, sijui. Lakini dini atasoma lini? Mwapi wapangiwa kusoma dini? Nani apangiwa kumsoma Mola wake? Nani apangiwa kumsoma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wal arham, familia, kuwajulia walokatana, tuwajaribu kuweka karibu, kuwapatanisha, kuondosha ugomvi baina ya familia. Tusikubali kugombanishwa. Tujipotolee kwa jambo gani? Biziadati takhalluqi wal lutfi, kuwa na tabia nzuri na familia. Kwa wazazi wako uwe ni kijana bora, na wewe waone wazazi wako ndio wazazi bora, hata kama hawakuwa bora. Wal lutfi, kuwa mpole kwa familia yako na kwa Waislamu wote. Watafaqudu liumurihim ad-diniya wad-dunyawiya, kuwajulia mambo yao ya kidini na ya kidunia, vipi wanaendelea, vipi maisha yao, wanakula nini, wanakunywa, wanaishi wapi, dini yao, waswali hawaswali, wamuogopa Mwenyezi Mungu, wasoma Qur'ani hawasomi Qur'ani. La mwisho, usiyasikie haya nilokuelezea na ukaata kuyatumia. Tafadhali ndugu yangu, tia nia, tia maazimio kuanzia baada ya kuyasikia kwamba inshallah umetia azma, nitajitahidi vile ninavyoweza kuyatumikia haya niliyoyasikia, na Mungu atakutilia taufiki. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu atuwafikie baada ya kuyasikia na kuyatia maanani na kuyafikiria vizuri. Mwenyezi Mungu atatuwafikia tuweze kuyafanya na tuyatendee haki yake, kwa sababu fa alsinatul khalqi aqlamul haq, ndimi za waja ndio aqlamul haq, ndio kalamu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ndio kalamu za kweli. Kwa maana yale unayoyazungumza, yale unayoyaeleza ndio kalamu ya haki. Kwa hiyo umeyasikia, kule kusikia litakiwalo kwako wewe, kama alivyonena Mwenyezi Mungu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kwa matendo. Ukisikia neno lifuatilishe kwa matendo mazuri. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie khatima, mwisho wa huu mwaka iwe ni khatimatu khairin wa baraka, tuhitimishiwe kwa khairi na baraka, na ni tuhitimishiwe kwa kuondoshwa hamu humumil muslimina, hamu za Waislamu na ghamu za Waislamu na huzni za Waislamu na matatizo ya Waislamu na kukatana kwa Waislamu na vita Waislamu kwa Waislamu, na ajalie mwaka huu unaokuja utakao kutuingilia kwetu sisi ni mwaka wa kheri na baraka na matengefu na mazuri na kufaulu na kuwa successful na kupata ushindi na kusalimika na kupata mapenzi Waislamu kwa Waislamu, tupendane, na amani na imani kuzidi na matendo ambayo kwamba yatamfurahisha jito la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Afurahi kuona umati wake tumeshikana, umati wake twapendana, umati wake twasaidiana, umati wake twanasihiana, umati wake twaelezana mazuri, twakatazana mabaya. Ni mwaka ambao kwamba utakuwa na kila mazuri ya kumfurahisha Bwana Mtume na kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wa kullu amin fawqa ma tuhibuna wa a'dham ma tarjuna min alkhair, nawatakia mwaka wenye manufaa na mafanikio bora zaidi ya mnavyotarajia na zaidi ya mnayoyataka na mnayoyapenda na mnayoyatamani katika khairi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.